Ni amani. Bwana ni amani yangu. Jina la Bwana ni nini? Ni haki yangu. Bwana ni haki yangu. Jina la Bwana ni nini? Wakati ni mhitaji, yeye ni mpaji wa mahitaji yangu. Hilo ndilo jina lake. Yaani jina lake ni kuu na lina sifa duniani. Sasa wakati ninapokuwa mgonjwa, nisiutukuze ugonjwa, nilisifu jina lake yeye Mungu aniponyaye. Nikifanya namna hiyo, inasema hivi katika Zaburi ya 9 mstari wa 1, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako. Wakati nina uhitaji, sitausifu uhitaji, nitaliimbia jina lako wewe Mungu nipae. Wakati naona kama uwepo wa Mungu umeniacha, bado mimi nitaliimbia jina lake Mungu aliyeko wakati wote. Nitalisifu jina lake, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangalia na kuangamia mbele zako. Ninapomsifu Mungu, wawe ni wachawi, wawe ni majini, wawe ni mapepo, wataanguka, wataniachia. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa, haya ndio mapepo yenyewe. Umewakemea na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Ukimsifu Mungu kwa kuimba na kwa kusema katikati ya hali unazoziona, jina lao mapepo na roho mbalimbali zinazopambana na wewe zitafutwa automatically. Yani hazitakuwa na nguvu katika maisha yako. Na amesema mpaka kumbukumbu lao litafutwa. Maana ya kumbukumbu maana yake nini? Maana yake ni hii kwamba babu alikuwa na kifafa alipofikia miaka 20, na wewe unashangaa katika ndugu zako kuna mmoja wenu alipofika miaka 20 ana kifafa, na wewe watoto wako mmoja wao unashangaa anapofikia miaka 20 anakuwa na kifafa. Hilo ni kumbukumbu, na hiyo ni ishara ya kwamba kuna roho inayotawala na kumiliki ikifuatia damu. Lakini ni ishara pia ya kwamba iko madhabahu ndani ya nyumba ile ambayo ilikuwa inaabudiwa, na kwa sababu wanaabudu mahali pale, kuna nguvu imeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho inayosababisha kifafa. Maana madhabahu hutengeneza patterns, vitu vinavyojirudia rudia ni matokeo ya roho inayoachiliwa mfululizo juu ya mtu fulani ama uzao fulani au bloodline fulani. Sasa kwa sababu ya kulisifu jina la Bwana, wewe uliyechagua kuwa mtu wa Mungu unafuta kumbukumbu. Kwa hiyo haitawezekana tena, yaliyodhaniwa yanapaswa yapite kwenye damu hii hayatapita, kwa kuwa wewe umechagua kuwa wa Yesu na umechagua kumsifu. Badala ya kuukuza ugonjwa, wewe unamsifu Mungu aponyaye. Badala ya kuusifu umaskini, wewe unamkuza na kumtukuza Mungu atupae. Badala ya kuikuza mikosi na laana, wewe unamkuza Mungu atubarikie, Mungu atupae fursa za mema. Kwa maana hiyo unalifuta kumbukumbu lao, umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, na nayo miji yao uliing'oa.
Miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea, bali Bwana atakaa milele. Hapa ndipo unabadilisha kutoka kinachoitwa laana ya ukoo kuja kuwa baraka ya ukoo. Kama ambavyo hatuambiwi habari ya laana iliyokuwa kwa Ibrahimu wala kwa Yakobo wala kwa Isaka. Tunaambiwa juu ya baraka ambayo Ibrahimu aliianzisha. Kwa hiyo baraka aliyokuwa nayo Ibrahimu ikawa juu ya Isaka, ikawa juu ya Yakobo, ikawa juu ya Yusufu, ikawa juu ya Israeli, ikaja mpaka sasa. Hiyo ni baraka. Ni baraka ya ukoo. Hatuoni tena laana ya ukoo pale. Kwa hiyo kwa sababu ya wewe kumwamini Bwana, utakuwa umeestablish mwanzo mpya ambao ni wa wazao wa waliobarikiwa, ambao yale yaliyokuwa yanaonekana huko hayaonekani kwako. Wale walikuwa hawawezi kuwa na familia, kuanzia kwako familia inaendelea vizuri na uzao wako. Wale walikuwa hawawezi kuwa na mali, kuanzia wewe wanakuwa ni watu wanaomiliki mali. Wale walikuwa hawawezi kuwa na akili nzuri, kuanzia kwako watu wanakuwa ni watu wenye akili nzuri, watu wanaopendwa kwenye jamii, kwa sababu wamebadilishwa, wamekuwa ni watu wa namna nyingine. Hicho ndicho ambacho kinatokea. Siri ni kuchagua kusimama na Mungu kwa imani, kwa kuwa umeokolewa kuwa jeshi la Bwana, unasimama kwa ajili ya ufalme na unaamua kuwa ni mtu wa kumsifu Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo nataka wewe uweke katika fikra yako kwamba kila utakavyokuwa unamsifu Mungu, lengo lake ni kufuta kumbukumbu la majina yaliyokuwa yanatajwa kwenye nyumba yenu. Jina la umaskini, jina la kifafa, jina la kushindwa, jina la umalaya, jina la kukosa uaminifu, jina la wizi, jina la ujambazi, jina la magonjwa, jina sijui la kansa, sijui kisukari, sijui BP, sijui kifua kubana, sijui nini. Yani unalifuta. Nakumbuka juu ya kijana mmoja aliyekuwa akiingia kanisani, yeye anamsifu Mungu, moyo wake ukiwa unawaza wateja kazini kwake. Na kweli Mungu alikuwa anamsaidia. Wiki nzima inayofuata wateja wanakuwa wengi kwenye maduka yake. Oyedepo anakuambia alivyoulizwa, imekuwaje umekuwa na waumini wengi hivi? Anasema huwa I dance them to this church. Anavyopata nafasi ya kusifu, anavyocheza, yeye anaamini when he is dancing, he is dancing believers to the church. Kucheza kwake kunafanya waumini waje. Yaani kuna siri sana katika kufanya mambo haya. Kwa hiyo unaweza ukadance into your new appointment of job. Unaweza ukadance into a new level of the anointing. Unaweza ukadance into your marriage. Unaweza ukadance praising God into your greatness. Kwa hiyo kusifu kwako na ukacheza, unaweza ukasababisha jambo ambalo lisingelitokea. Unaweza ukabadilisha kilichoko kwenye kazi yako kilichopandwa na wachawi kwa kusifu na kucheza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukabadilisha kitu cha nyumbani mwako, watoto wako wanaumwa kila mara, ikabadilika wakawa wazima. Unaweza ukabadilisha. Sasa ilikuwa hatihati ya ndoa kuvunjika, kwa sababu tu ya kumsifu Mungu, mabadiliko yatatokea.
Lakini ukishaanza kuwaza na kuiangalia matatizo, hata unapofika wakati wa kuomba huombi, hata unapofika wakati wa kumsifu Mungu husifu, matatizo ndio umeyakuza, Mungu wako anakuwa mdogo, haitatokea. Jina lao na kumbukumbu yao inaamka. Kwa hiyo yale yaliyokuweko kwenye nyumba yenu, hata kama umeokoka, yatakuja, yataanza kuonekana na kumanifest, yatakuwa na nguvu sana kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana hiki tukielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma tu maandiko machache, sitayaeleza sana. Tusome Zaburi ya 47. Tumeshasoma tayari Zaburi ya 145. Zaburi ya 145 mstari wa 3. Nilidhani mkesha huu nitamaliza mambo yote ambayo niliyakusudia katika wiki hii, lakini hatujamaliza. Toka tumeanza Jumanne mpaka leo, lazima nikiri kwamba hatujayamaliza yale yaliyokuwa yamewekwa moyoni mwangu. Kwa tutakuwa tunapata nafasi hatua kwa hatua kuendelea kuyamalizia. Zaburi ya 145 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataiimba haki yako. Bwana na fadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi, wataunena utukufu wa ufalme wako. Kwa hiyo unapokuwa unamsifu Mungu hivi, ukuu wake unadhihirika katika maisha yako. Unavomsifu Mungu namna hiyo, ukuu wake unadhihirika maishani mwako. Lazima maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Zaburi ya 66 mstari wa 3, 66 na mstari wa 3, amesemaje? Anasema, imwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Kwa ajili zako atakuja kunyenyekea, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako, nchi yote itakusujudia na kukuimbia. Kwa hiyo wale maroho yanayopambana na wewe yatanyenyekea, na kwa hiyo makusudi yao hayatafanikiwa wewe unapochagua tu kumsifu Mungu. Unaona? Kwa hiyo hicho ndicho kitakachotokea katika maisha yako. Zaburi ya 99. 99. Niko na watu au tayari mmeshalala? Niko na watu, punga mkono nione. Sijakawa mmeshalala tayari. Mstari wa 3 amesema, na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Kwa hiyo ukisha msifu Mungu kwa ukuu wake, lazima ule ukuu utaonekana katika maisha yako. Tuangalie na Zaburi ya 96. Kama unaandika, andika na Zaburi ya 95. Ila mimi nitasoma Zaburi ya 96. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake.
Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye alizifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele yake, nguvu na uzuri. Hebu sema na uzuri. Nguvu na uzuri. Kwa hiyo hapo sio mbaya. Mwanamume unaweza ukadai nguvu, alafu mwanamke ukadai uzuri. Nguvu na nini? Na uzuri zimo ndani mwake katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kwa hiyo mambo yanapotokea maishani mwako, usiupe utukufu ugonjwa wa kansa, usipe utukufu ugonjwa wa ukimwi, usiupe utukufu shida yoyote unayoiona. Mpeni utukufu Mungu na nguvu yeye, kwa kumsifu na kuweka taraja la uwezekano wa jambo kufanyika, hata kama hali inakatisha tamaa. Unapofanya namna hiyo, lazima Mungu anatenda. Hebu sema amina. Sema tena amina. Na kwa kuwa naweza nisipate nafasi nyingine tena, tusome Danieli. Hiki namalizia hapo. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Hiki nitaendelea kuwakumbusha kwa sababu nimekifahamu kwa upya. Naomba usikisahau na udumu nacho na ukiamini, kwa sababu nimekiangalia nikajifunza kwa upya. Nimeangalia na commentaries, nimeangalia na Biblia zingine nyingi. Kwa hiyo nilichoelewa ndicho hicho, ni kweli. Kwa hiyo hakitabadilika vyovyote vile, kwa sababu ndivyo kilivyo, ni kweli. Katika kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 17, maandiko yanasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Nikakwambia hivi, hili neno mwanzoni nilikuwa silielewi. Hukumu hii kwa huyu mfalme imekuja kwa agizo la walinzi. Imekuja kwa agizo la walinzi. Na nini? Na amri hii kwa neno la watakatifu. Hebu sema agizo la walinzi na neno la watakatifu. Unajua maana yake? Ni maneno unayoyatamka wakati unapoomba, huwa yanageuka kuwa agizo. Agizo la walinzi. Hawa walinzi unaweza ukatafsiri kwamba ni malaika, ndiyo, lakini wanaweza ni wakawa ni walinzi kwa neno alilolitamka Imanueli, kwa neno alilolitamka Masanja, kwa neno alilolitamka Masawe, kwa neno alilolitamka Matonya, kwa neno alilolitamka yeyote yule. Yaani pale ambapo unayajua makusudi ya Mungu juu ya familia yako, unapoyatamka kwamba ndivyo yawe kama ilivyoandikwa, wewe umekuwa mlinzi, na hilo agizo unalolitamka litatimia na itaandikwa hivyo hivyo, imekuwa kwa amri ya walinzi na sawasawa na neno la watakatifu. Hawa watakatifu wanaozungumzwa sio walioko mbinguni, watakatifu wa duniani, wale wanaoomba, na walinzi ni wanadamu.
Wanaoomba neno la mamlaka, kinyume cha wanaotesa watu wa Mungu. Mungu anaagiza, malaika wanatenda sawasawa na maombi ya waliosimama kama walinzi wa kutaka mambo yafanyike. Mfano, Yerusalemu ina walinzi wanadamu na malaika. Kanisa lina walinzi wanadamu na malaika. Kanisa lina kiongozi mwanadamu na malaika. Kwa malaika aliyeko Efeso, lakini huyo malaika wa Efeso hutamuona kwa macho, utamuona huko mwanadamu. Lakini huyo mwanadamu yuko malaika nyuma yake. Utamwona mwombaji, lakini huyo mwombaji hutamwona mwombaji mwanadamu katika ule utendaji. Atakuwa ni yule malaika anayetekeleza anachokitamka huyu mwombaji aliyejiweka kwenye nafasi ya mlinzi. Sasa Nebukadneza kuna mambo mengi aliyoyakosea dhidi ya watu wa Mungu, na mwanaye naye vivyo hivyo. Sasa waombaji hao walinzi walipotamka, ikatolewa amri. Amri ya walinzi ni malaika ndiyo, lakini walikuwa wanatekeleza neno la mwanadamu, neno la watakatifu. Herode alitesa kanisa, kanisa likaomba kwa bidii, na Herode akauawa na malaika alimpiga. Lakini unapoangalia, waliokuwa wanaangalia kwa macho waliona tu anatokwa funza, lakini ni matokeo ya malaika aliyempiga. Na malaika kampiga kwa nini? Wapendwa, kanisa wameomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameomba nani Herode afe? Wameomba kwamba hivi ambavyo viongozi wetu wanaendelea kuuawa, Mungu ingilia kati, litetee kanisa lako. Mungu akaagiza kwa neno la walinzi, maana wako waliokuwa wanalinda kanisa lisiangamie. Kwa maombi yao walinzi wakaagizwa, nao wakafanya hiyo amri, kama ambavyo Nebukadneza yeye huyu aliyetajwa hapo kwenye sura ya 4 alienda kufanywa kuwa mnyama, akala kama mnyama kwa miaka 7. Huyu yeye Herode alikwenda kuuawa, aliuawa na malaika, lakini kwa maombi ya watakatifu. Sasa hata nyumba yako, anayechezea watoto wako walikuwa wanafaulu wakaharibika, walikuwa wana afya wakaharibika. Anayechezea mke wako, mme wako, anayechezea ndoa yako, wewe ukijiweka kwenye nafasi ya mlinzi, malaika wa Bwana atakuja kupigana vita dhidi ya hao wanaopambana na kusudi la Mungu kwenye nyumba yako. Kwa hiyo usiwe Mkristo anayepumzika.